Majonzi, simanzi na huzuni zimewatawala wakazi wa kijiji cha Kihamba, kata ya Kitaya, wilaya ya Mtwara, baada ya ndugu zao wanaofanya shughuli za kilimo katika kijiji cha Mtole ambacho kipo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji kuuawa na watu wanaodaiwa kuvalia sare za kijeshi.
Nendeni kwa huku, nendeni kwa huku.
Hali hii imemlazimu mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kufika mkoani Mtwara ili kubaini chanzo cha mauaji hayo na kuona hatua za kuchukuliwa.
Kwa hiyo kimsingi tumebaini kwamba haya mauaji yamefanyika kule Msumbiji na wananchi wetu walikwenda kujitafutia riziki, walikwenda kulima mpunga kwenye hayo makambi ambayo nafikiri wamezoea kila wakati wanakwenda kufanya kilimo chao. Kwa hiyo tarehe 26 ndio walivamiwa na wakapigwa risasi na hao wahalifu ambao wanasemekana walikuwa na silaha.
Na kisha akatuma salamu kwa watu wanaodaiwa kufanya unyama huo.
Ukimuua Mtanzania, narudia, ukimuua Mtanzania ujue hauko salama popote ulipo, na wengine watanisikia. Ukimuua Mtanzania popote ulipo hauko salama, aidha utafia huko huko uliko au utarudishwa Tanzania na wewe utajua dunia ilivyo. Narudia, ukiua Mtanzania kokote ulipo usifikiri utakuwa salama. Unaweza na wewe ukafa huko huko uliko au ukaletwa Tanzania kutimiza na wewe sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya mashuhuda wamesema muda mfupi kabla mauaji hayo kutokea walikuwa wakiendelea na shughuli zao na wakapata taarifa ya kuwepo kwa mkutano wa kijiji, na waliposogea eneo la mkutano wakaanza kushambuliwa.
Kwa sababu nilikuwa nimelala kule na ufika wa jamaa akatangaza kusema tuna kikao na nini, tukatoka baadhi ya familia, yani watu tuliotoka, tukasema inaweza kikao kinatuhusu kwa sisi watu wa kulima, ili tuwasikilize, kwa sababu hawa ndio wenye sheria na hao ndio wenye eneo lao. Basi nataka, lakini muda baadaye machale, unavyojua mtu mbongo au mtu wa Kitanzania ana kawaida kucheza machale. Nikajua hiki kikosi kitakuwa cha usalama.
Kwa baada walivyowakusanya wakaelekea kwa mwenyekiti wa hapo sehemu wanavyoishi, mwenyekiti wao wa kijiji hapo wanavyoishi. Kwa hiyo walipofika pale wakauliza mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Ama mwenyekiti wa kijiji huyo hapa. Kwa walivyoambiwa vile wakaanza kuambia, nyinyi leo siku yenu ya mwisho ishafika, kwa sababu nyinyi mnatuzuia sisi kuto kufanya mambo yetu, kwa sababu sisi tukitaka kupita nyinyi mnatoa taarifa, tukitaka kupita nyinyi mnatoa taarifa na mnavizuia vitendea kazi vyenu ambavyo mnavyotaka kusafiria sisi. Kwa hiyo hatima yenu leo ishafika. Ndio wakaanza kwa mwagia risasi.
Nimepotelewa na shemeji yangu Musa Isa Nandule ambaye alimolea dada yangu. Kwa hiyo tukio hili limenigusa sana, nilivyosikia kwa kweli nimejisikia vibaya sana.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Kihamba Fadhili Abdalla na mwenyekiti wa kijiji hicho Saidi Nandule wameomba serikali kuimarisha hali ya ulinzi katika eneo hilo.
Maeneo haya sio mageni sana haya matukio, ila ni mageni kwa sababu yamekuja karibu zaidi, ila huko mbele mbele kidogo ni matukio haya yanajirudia rudia, watu kuchinjwa, ila siku za nyuma walikuwa wanatumia panga na nini, sio risasi.
Mimi kwa kifupi nasema kwamba upande wa serikali naomba tu wazidi kutusaidia kiulinzi zaidi, kwa ushirikiano zaidi.
Katika hatua nyingine, Kamanda Sirro ametembelea majeruhi wa tukio hilo ambao wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Ligula kwa ajili ya matibabu. Huu ni mto Ruvuma, ni mpakani mwa Tanzania na Msumbiji, na hapa ni katika kijiji cha Kihamba, na eneo hili ndilo miili ya Watanzania ambao wameuawa upande wa pili wa Msumbiji katika kijiji cha Mtole ilikuwa inavushwa hapa miili yao kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki waweze kuichukua na kuendelea na shughuli za mazishi. Nikiripoti kutoka pembeni mwa mto Ruvuma uliopo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji, Maltina Ngurumbi, TBC.